Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Amma ba'du. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo insha Allah tutaendelea na kisa chetu cha sahaba wa mtume aitwaye Said bin Amir. Katika darsa iliyopita tuliona namna alivyosilimu huyu Said bin Amir na kuingia katika Uislamu, na jambo ambalo lilimfanya asilimu ni lile tukio la Khubaib bin Adi la mauaji yake, jinsi yalivyokuwa na namna Khubaib bin Adi alivyokuwa na msimamo katika imani yake ile na kuthibiti mpaka kufa kwake. Leo tutaendelea baada ya huyu Said bin Amir ya kusilimu, nini ambacho kilijiri na nini kiliendelea. Ahajara Said bin Amir ila al-Madina. Said bin Amir akafanya hijra, akahama kutoka Maka pale alipokuwa anaishi zamani na kwenda Madina. Walazima Rasulullahi salawatullahi alayhi, na akalazimiana huko na Mtume rahma na amani ziwe juu yake. Washahida ma'ahu Khaybara wama ba'daha min alghazawati, na akashiriki pamoja na Mtume vita vya Khaybara na vita vinginevyo akashiriki naye. Walamma intaqala an-nabiyyu al-karim ila jiwari rabbihi wa huwa radin anhu, nazama na pindi alivyofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwenda karibu kwa Mola wake aliyakuwa Allah amemridhia. Dhalla min ba'dihi saifan maslulan, Said bin Amir akaendelea kuwa baada ya kufariki Mtume upanga mkali wenye kukata, fi aidi khalifataihi Abi Bakrin wa Umara, katika utawala katika mikono ya makhalifa viongozi wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar na Abu Bakar. Waasha mathalan faridan fadhan lilmu'minina, na akaishi huyu Said bin Amir mfano wa kipekee kabisa, fadhan lilmu'minina, ambao mwenye kujipambanua kwa waumini, alladhi ishtara al-akhira bidunya, ambaye huyu Saidi alikuwa ameinunua akhira kwa dunia. Kwa maana alikuwa ni mfano wenye kuigwa, mfano wenye kuigwa kwa wale ambao wenye mazingatio, na alikuwa amejipambanua kutokana na tabia yake kuwa ameinunua akhira kwa dunia yake. Wa athara mardata Allahi wa thawabahu, na akafadhilisha radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na thawabu zake, ala sairi raghabati nafsi, juu ya yale matakwa yote ya nafsi, wa shahawati aljasadi, na matamanio ya mwili. Wakana khalifata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yarifani li Said bin Amir sidqahu wa taqwahu, na walikuwa makhalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni Abu Bakar na Umar wanajua kwa Said bin Amir ukweli wake na ule uchamungu wake. Wayastami'ani ila nushihi, na walikuwa wanasikiliza kwa makini kabisa nasaha zake. Wayusikhani ila qawlihi, na walikuwa wanazisikiliza kwa makini kauli zake. Dakhala ala Umar bin al-Khattabi fi awwal khilafati faqala, moja katika masiku Said bin Amir radhiyallahu anhu akaingia kwa Umar bin al-Khattabi mwanzo kabisa wa uongozi wake, na akasema kumwambia Umar, ya Umaru, ewe Umar, usika an takhsha Allaha fi nnas, na kuhusia umwogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu hawa ambao umetawalishwa kwao. Wala takhsha nnasa fillah, na wala usiwaogope watu kwa Allah. Wa alla yukhalifa qawluka fi'laka, na wala isikhalifu kauli yako kitendo chako. Fa inna khaira alqawli, hakika ya kauli iliyokuwa bora kabisa, ma saddaqahu alfi'lu, ni ile kauli ambayo imesadikishwa na kitendo. Ya Umar, ewe Umar, aqim wajhaka liman wallaka Allahu amrahu min ba'idi almuslimina wa qaribihim, elekeza uso wako kwa yule ambaye amekutawalisha Allah subhanahu wa ta'ala jambo lake katika Waislamu wa mbali na Waislamu wa karibu. Wa ahibba lahum, napenda kwa wao, ma tuhibbu linafsika wa ahli baitika, yale yanayopenda nafsi yako na familia yako. Wakrah lahum, nachukia kwa wao, ma takrahu linafsika, yale yanayochukia nafsi yako, wa ahli baitika, na familia yako, yani na watu wako wa nyumbani wanaoyachukia. Kwa hiyo na wewe inabidi uchukie yasiwapate au unawaongoza. Wa khudhil gharamati ila alhaqi, najikite kindakindaki katika haki. Wala takhsha fillahi lawmata laim, na wala usiogope kwa Allah subhanahu wa ta'ala lawama ya mwenye kulaumu. Faqala Umar, Umar alipoambiwa maneno haya akasema kumjibu na kumwambia Said, waman yastati'u dhalika ya Said, na nani anaweza kufanya hivyo ulivyosema ewe Saidi? Faqal, Saidi akasema, yastati'uhu rajulun mithluka, anaweza kufanya hivi ni mtu mfano wako, mimman wallahumullah, katika wale ambao Allah aliowatawalisha, amra ummati Muhammadi, jambo la umma wa Muhammadi. Walaysa bainahu wa baina Allahi ahadun, na hakuna baina yake mtu kama huyo na baina ya Allah yoyote yule ambaye ataweza kuleta ya kuleta. Inda dhalika, wakati wa haya yote yanaendelea, Umar anapewa nasaha na huyu Said bin Amir. Daa Umar ibn al-Khattab Saidan, Umar akamuita Saidi ila muazaratihi, akamuita kwa mawaziri wake wale ambao walikuwa wasaidizi wake wanamsaidia kazi zake mbalimbali. Waqal, na akasema, ya Saidu, ewe Said, inna muwalluka ala ahli Himsa, hakika yangu mimi na hawa watu wangu sisi wote kwa ujumla tunakutawalisha, tunakutawadha kwa watu wa Himsa, uende ukawaongoze. Faqal, Saidi akasema baada ya kuambiwa hivi, ya Umar, ewe Umar, nashattuka Allaha alla taftinni, nashattuka Allaha alla taftinani, na kuapia kwa Allah subhanahu wa ta'ala usije ukanifitinisha mimi na huu uongozi unaonipa. Faghadiba Umar waqal, akaghadhibika akakasirika Umar na akasema kumwambia Said, waihakum, mna nini nyinyi? Wadatum hadha al-amra fi unuqi thumma takhallaytum anni, mmeliweka ili jambo la uongozi fi unuqi, katika shingo yangu, mmenivalisha katika shingo yangu ili jambo la uongozi, kisha mnaniepuka, mnaniachia peke yangu nilitawale jambo kama hili zito, mna nini nyinyi? Akaendelea Umar akasema, wallahi, naapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la adauka, sitokuacha, sikuachi wewe. Thumma wallahu ala Himsa, kisha akamtawalisha kwa watu wa Himsa. Waqal, na akasema, Baada ya kumtawalisha akasema huyu Umar kumwambia Said, ala nafridhu laka rizqan, hivi tusikupe chochote katika riziki ikakusaidia huko uendapo? Qal, Saidi akasema, wama afalu bihi ya amira almu'minin, nifanyie nini hiyo riziki utakaonipa wewe kiongozi wa waumini? Mimi unachotaka kunipa ni cha nini mimi? Fa inna atai, hakika ya kile ninachopewa changu, min baiti lmali, kutoka katika nyumba ya mali ya kuhifadhi mali za Waislamu, yazidu an hajati, inazidi juu ya zile haja zangu, kwa maana inanitosheleza. Thumma madha ila Himsa, kisha huyu Said bin Amir akaenda Himsa na kuwa kiongozi kule. Wama huwa illa qalilun hatta wafada ala amiri lmuminina ba'du man yathiqu bihim min ahli Himsa, akikupita kipindi kirefu sana mpaka wakaja wageni kwa amiri lmuminin, baadhi ya wale ambao anaowaamini huyu amiri lmuminina Umar katika wale watu wa Himsa. Faqala lahum, Umar akawaambia hawa wageni waliotoka Himsa na kuja kwake katika utawala wake, uktubu li asmaa fuqaraikum, niandikieni mimi majina ya mafukara wenu, hata asudda hajatahum, mpaka ni kidhi au nitekeleze kwa kukidhi haja zao walizokuwa nazo. Farafau kitaban, wakapeleka kitabu kile cha majina ya wale mafakiri. Faidha fihi ghafla, ndani ya kile kitabu fulanun, kuna mtu fulani, wa fulanun, na mtu fulani, wa Saidu bin Amir, lakini na Saidi bin Amir alikuwa ndani ya yale majina yumo naye. Faqal Umar akasema, waman Saidu bin Amir, na nani Saidi huyu bin Amir? Faqalu, wakasema kumwambia Umar, amiruna, huyu ni kiongozi wetu sisi. Qal, Umar akasema kwa kustaajabu kabisa, amirukum faqir, kiongozi wenu ni fakiri, ni maskini, mpaka anakuwa katika miongoni mwa wale maskini wa kijiji chenu. Qalu, wakasema wale watu, naam, ndiyo, wa wallahi, na tunaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, innahu latamurru alayhi alayamu tiwalu wala yuqadu fi baitihi narun, zinapita kwake yeye siku nyingi na wala hakuwashwi moto katika nyumba yake. Fabaka Umar, Umar akalia baada ya kusikia taarifa zile, hata ballalat dumuuhu lihiyatah, mpaka machozi yake yakalowanisha ndevu zake. Thumma amada ila 1000 dinar, kisha akazikusudia akaziendea dinari 1000. Fajalaha fi surra, akazijalia zile dinari akaziweka katika mfuko mmoja. Waqal, na akasema, iqra'u alayhi salama minni, mpelekeeni salamu zangu kwamba namsalimia. Waqulu lahu, namwambieni yeye, ba'atha ilaika amirul mu'minin, amekuletea kwako kiongozi wa waumini, bihadha almal, hii mali, litastaina bihi ala qadai hajatika, ili ikusaidie katika kule kukidhi mahitaji yako. Baada ya hapo wale watu wakatoka pale kwa khalifa kiongozi yule Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, na wakarudi kule Himsa walipokuwa wanaishi kwa kiongozi wao mwingine ambaye ni kama gavana au waziri au mkuu wa mkoa wa ile sehemu. Jaa alwafdu li Saidi, lile kundi ule msafara ukaja mpaka kwa Saidi. Bisurratin, na ule mfuko ambao umewekwa dinari 1000. Fanadhara ilaiha, Said bin Amir akauangalia ule mfuko uliokuwa na hela. Faidha hiya dananir, ghafla akaona katika ule mfuko una dinari. Fajala yubaiduha anhu, akawa anazijalia au anazifanya zile dinar, zile hela kuziweka mbali naye. Wa huwa yaqul, na ilhali anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika ya sisi ni wa Allah na kwake ni wenye kurejea. Kaannama nazalat bihi nazila, kana kwamba kumeshuka kwake au ameshukiwa yeye na janga kubwa kabisa. Au halla bisahatihi khatbun, au pamefika pale sehemu aliyopo pale na kitu kibaya kabisa. Fahabbat zawjatuhu madhuratan wa qalat, mke wake alikuwa ndani, aliposikia mume wake anasema inna lillahi, akapiga ukelele akiwa ilhali ni mwenye kuwa na hofu na woga wa hali ya juu, na akasema ma sha'nuka ya Said, una nini wewe Said? Amata amirul mu'minin, au amekufa kiongozi wa waumini ambaye ni Khalifa Umar? Qal, Saidi akasema kumjibu mke wake, bal a'dhamu min dhalika, bali ni kubwa kuliko hilo la kufa kiongozi wa waumini. Qalat, akasema mke wake, ausiba almuslimuna fi waqa, au wamepigwa Waislamu katika vita walivyoenda kupigana na sio kwa Waislamu. Qala, Saidi akasema kumjibu mke wake, bal a'dhamu min dhalika, bali ni kubwa kuliko hilo ambalo la kupigwa Waislamu. Qalat, mke wake akasema tena kumwambia mume wake Said, wama a'dhamu min dhalika, na lipi kubwa kuliko hilo la kupiga Waislamu? Qala, Saidi akasema, dakhalat alayya dunya litufsida akhirati, imeingia kwangu mimi dunia iharibu ili iharibu akhira yangu. Wahallat alfitnatu fi baiti, na imekuja imeingia fitna katika nyumba yangu. Qalat, mke wake akasema, takhallas minha, basi jiepushe nayo hiyo fitna, jiweke nayo mbali. Wa hiya la tadri min amri dananiri shay'an, na ili hali ajui yule mke wa Said kuhusiana na habari za dinari zile chochote kile. Qal, Saidi akasema kumwambia mke wake, awatuininani ala dhalik, hivi utanisaidia juu ya hilo la kuziweka mbali ya kuweka mbali hiyo fitna? Qalat, mke wake akasema, naam, ndiyo nitakusaidia. Fa akhadha dananira, basi Saidi akaanza kuchukua zile dinar yeye na mke wake. Fajaalaha, na akazijalia akaziweka zile dinar fi surarin, katika vifuko vingi tofauti tofauti. Thumma wazaaha ala fuqarai lmuslimin, kisha wakaenda kuzisambaza zile dinar kwa mafukara wa Kiislamu, ili hali ya mwenyewe anazihitajia zile dinar. Kwa leo inshallah, ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, tuishie hapa inshallah, tukiwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, katika kipindi kingine tutaendelea yale yaliyojiri baada ya haya tuliyoyaona. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.